Naomba maji. Naomba maji.
Shetani wa mguu mmoja, nuksi mikosi wewe. Uruhusiwi kutoka nje hata kwa sekunde moja.
Nchi itajua. Wangoni wanaita pamlo.
Nitaenda Segerea. Unapojua Segerea?
You have a wife, a kid, and another one on the way. George.
That's for disrespecting me. And this for being a mother.
Felix ni nani? Eh?
Nimechoka. George! George!
Kama ulikuwa unaona wiki hii zikitembea promo nyingi za tamthilia mpya ya Jua Kali, Jua Kali, na kweli kibongo bongo jua linawaka sana, basi mtayarishaji wa hiyo tamthilia tuko naye, na leo ndo imefanyika launching ama ndo uzinduzi umeanzia rasmi kwamba tuitegemee itaanza kuonekana kupitia DSTV. Dada yetu anafahamika kwa jina la Lamata na yeye ndo msimamizi ama mtayarishaji wa tamthilia hii. Dada yangu kwema?
Kwema, mambo?
Safi, mzima?
Mzima, namshukuru Mungu.
Hongera, kazi nimeiona nzuri.
Nashukuru sana.
Kwenye hii tamthilia tumeona kuna mastaa wengi wa muziki wa Bongo Flava tofauti na waigizaji, watangazaji pia tofauti na tamthilia nyingine.
Watangazaji.
Kwa nini uliona? Kwa sababu tumeona mle kuna Quick Rocka, kuna Mimi Mars, kuna kina Shadei, kuna TID, kuna kina MC Garab na wengine.
Hii ni kuleta kitu kizuri kwa sababu Jua Kali wakati inaanza niliangalia kasi inahitaji nani. Kwa sikuangalia wewe unafanya nini, kama wewe ni mtangazaji, wewe ni MC, wewe ni mwimbaji, nilikuwa naangalia character inamruhusu nani. Kwa katika kuangalia character zao nikawa naona watu ambao wanafit kwenye character. Kwa hiyo nimeweka kutokana na story ninachotaka. Sijaweka kwa sababu tu kwa sababu yeye ni mtangazaji, kwa sababu yeye anajulikana, no, nimeweka kutokana na character nataka nini.
Jua Kali inaelezea nini? Maana Bongo jua linawaka kweli.
Jua linawaka sana. Yaani sitaki kuelezea inaelezea nini, lakini jua tayari likiwa kali, unajua jasho linavyotoka, maisha yetu sisi halisi yanavyotutesa, yanavyotuzungusha, ndio utakachogundua kwenye Jua Kali. Kwa mtu akiangalia ndio atajua kuna nini ndani.
Okay. Na umesema umeangalia character, kwa waimbaji wameimba ndani sana ama
Hakuna mtu aliyeimba, hamna mtu aliyefanya, yaani ni storyline tu imetembea. Hakuna uimbaji, hakuna mambo ya kuimba kabisa.
inaonyeshwa lini na lini?
Inaonyesha Jumatano saa 3:30, Alhamisi na Ijumaa saa 3:30.
Tutegemee itakuwa ni tamthilia yenye gharama kubwa kutokana na hao character wengine mastaa.
Yeah, umeona pale na wenyewe wamesema wamelipwa vizuri, tumefanya kazi nzuri. Huwezi kuweka wale watu wote vichwa kama hakuna pesa. Kwa hiyo imewekwa hela, ndio maana umeona pale wamekaa na wamefanya kazi nzuri na kubwa, mtaiona. Pia ukiachana na wale, nimecheza na watu wapya wengi utawaona mle ndani. Yeah.
Sawa, wewe ni rafiki wa karibu na Kajala. Hajaonekana Kajala, ni kwa sababu alikuwa hamna nafasi inayompendezea ama kuna nini kana Kajala kwenye tamthilia tujamshuhudia?
Ni kwa sababu casting yake haijamruhusu. Ingemruhusu ungemwona. Ndio maana kwamba mimi unaona Kajala niko naye karibu kuliko mtu yoyote, lakini kwa nini haipo kwenye Jua Kali? Kwa sababu story haimruhusu. Ndio ujue kama Lamata haangalii nani yuko naye karibu na nini, anaangalia story nataka nini, kitu gani kikubwa kinatakiwa.
Okay. Sawa, na swala jingine labda Dora amelia pale. Na nilivyomuuliza anasema amecheza maisha yake kiuhalisia na nini, kanyanyaso nyanyaso. Huenda wewe ni unafahamu mpaka ukampa hiyo scene. Unafahamu nini kuhusiana na kile mpaka na yeye ikampelekea kalia?
Nafahamu vitu vingi, mimi mpaka Dola namchukua anakuwa mimi mtoto wangu, ni kama ni mtoto ambaye nimemadapt. Ndio maana unaona masaa 24 niko naye. Ni maisha ambayo nayajua halisi alikotokea mpaka alipofika. Tukaona kwa nini jamii sione hichi kitu. You understand? Yani kwamba kuna watu wanapitia maisha fulani na kuna watu wapo na yeye akawa yuko sawa kukubali, bwana Lamata, mimi niko tayari story yangu itembee. Kila mtu anataka aone maisha yangu kwa sababu yeye ni kioo cha jamii. Anatakiwa aonekane yeye aliwahi kuishi maisha gani before watu hawajui. Ya. Ndio kitu kitokea. Kwa Dola amecheza maisha yake halisi ambayo yamemkuta ndani yeye, kwenye ndani ya maisha yake. Ndio maana unaona hata kuongea hawezi, muda wote analia tu. Kwa sababu akikumbuka ile maisha aliyocheza ndani kwenye story, yaani watazamaji wetu tutalia sana, yani sijui nikwambie nini.
Hebu tuambie kidogo ni gani na gani amepitia.
Yaani vitu sasa nikisimulia hapa haiwezi kunoga.
Kidogo tu.
Yaani kama unavyomuona kwanza yeye tayari kwanza ni mgonjwa, hilo la kwanza labda niseme ana matatizo ya sickle cell, ndio maana unamuona ni mtu mzima na miaka zaidi ya 25, lakini unaona jinsi alivyo tofauti na wewe. Kwa hiyo yale maisha yote ndio mtajua ndani ya story. Kwa nini ilianza na kwa nini aliumwa na kwa nini alikuwa hapa na jamii ilimchukuliaje yeye kuwa vile, utaiona.
Wewe ndo mtayarishaji, budget ya Rafu movie tamthilia nzima imegharimu kama kiasi gani?
Kwa haraka siwezi kuelezea, ni budget kubwa lakini siwezi kuielezea hapa kwenye media ya.
Lakini mtu ambaye karakta aliyelipo sana amelipo shilingi ngapi? Nataka kumjua ni nani.
Siwezi main character anajulikana ni main character, lakini unaweza kuwa main character lakini usilipwe kama alivyolipwa mtu mwingine. Inategemea kila mtu alipwa kwa kutokana na yeye jinsi alichocheza na anachokifanya. Yaani watu wanalipwa tofauti tofauti kabisa.